Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ya kipekee umetujalia. Tunakushukuru kwa sababu ya pumzi ya uhai umetupatia bure. Tunakushukuru kwa sababu umetulinda kila mmoja wetu. Ndiyo maana jioni ya leo Bwana tunarudisha shukrani mbele ya uso wako, ili Bwana ukapate kukubali dua zetu na sala zetu. Jioni ya leo Bwana, tunapoanza mkutano wa siku ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako watumishi wako, ukapate kututumia kama vyombo tu ujumbe maandiko ambayo unakusudia watoto wako wasikie jioni ya leo. Tunakuomba Bwana utukumbushe, tutoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wote ambao wanasikiza ujumbe huu wakiwa mbali na karibu, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana. Anza pamoja nasi, kamilisha pamoja nasi, mapenzi yako yakitimizwa, ni katika Kristo tunaomba tukiamini, amen. Baada ya kupata dua, ni jioni nyingine njema ambayo tungependa kuanza mafundisho yetu ya jioni ya leo, na kwa sababu siku ya jana kunaye yule mwalimu tuliyeagizana naye kwamba atafika na kisha tutakuwa ni wenye kuangalia maandiko matakatifu namna yanavyofundisha, yangependa tuweze kushika njia gani. Na ndiyo maana siku ya jana tulikuwa na fundisho nzuri katika viwanja, na fundisho hilo likaweza kupata maswali, na kwa sababu hiyo tukaagizana leo tutakuwa tunaingia kwa vitabu na kuangalia, kuchunguza, ili tuweze kuangalia pande zote mbili. Maana mwalimu wa Kiislamu alikuwa akuja atufundishe kwa nini wao hawaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Maana sisi tuliweka hoja zetu na hoja zetu ziliweza kueleweka na kusikika, lakini sasa leo ikawa atafika mapema. Sasa sijui kama yuko karibu, kama anasikia sauti hii, basi ndio tumeshaanza hivi. Ni vizuri aweze kuja atufundishe, atuonyeshe ni kwa nini hatustahili kumwamini Yesu kama mwana wa Mungu. Maana sisi tuna sababu ambayo tunaitoa katika maandiko. Yohana 3:16, nipe hiyo mwalimu wangu. Tuko na sababu ambayo tunawatangazia watu wakapate kumwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Soma.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe, ndiyo, sawa, ehe, hey, ndiyo, ehe, bali Sasa sisi tunayo sababu ya kukueleza kwa nini umwamini mwana wa Mungu ambao ni Yesu Kristo. Ni kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu sana na akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo sababu kubwa ya kumwamini mwana wa Mungu ni kwa sababu upate uzima wa milele. Balaa ndiyo hii, kama hautamwamini mwana wa Mungu ni jambo gani utakao kujiri? 3:36 kitabu hicho hicho cha Yohana inasema namna gani mwalimu wangu?
Inasema mwalimu wangu, kwa jina la Yesu Kristo inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana
Ndiyo, ehe, sawa. Alafu yaani ukimwamini mwana una uzima wa milele, lakini usipomwamini mwana hata una uzima.
hata bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Kwa hiyo kama hautamwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, maandiko anasema ghadhabu ya Mungu itakuwa inakukalia. Sasa ndiyo ghadhabu ya Mungu isikukalie, option ni moja, ni kumwamini Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Ulimwengu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man iktada wa hatada bihudahu wa salim tasliman kathira. Uhayikum bitahiyati mubarakah, tahiyati min ahli aljanna wal malaika, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wale ndugu zetu ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu katika ubinadamu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Nawe pia.
Nimesimamishwa kwa lengo la kusimamisha mada yenye kichwa Yesu si mwana wa Mungu. Yesu si mwana wa Mungu.
Umeanza?
Haina shida. Lakini Huu ni kuonyesha upungufu kwa ndugu zetu. Wakati nimekaa katika kiti pale tukijadili mada, wameona nikikaa pale itakuwa mtihani, afadhali tumpe dakika 20 na wao waje wapite atakavyopita. Lakini nitawapa changamoto katika mule nitakapopita, wao kama ni vidume wapite humo. Nawapa changamoto katika hii mada, kama wana ukweli wapite pale nitakapopita mimi. Naomba kwanza tuweze kujua kazi ya Mwenyezi Mungu ni ipi, kwa sababu haiwezekani Mwenyezi Mungu awe na mtoto wakati si kazi yake ya kuzaa. Nipigie sura ya 112 aya yake ni ya kwanza hadi aya ya 4. Mwenyezi Mungu anazungumza nini? Anajizungumzia vipi katika Qur'an? Ye 112 aya yake ya 4 inasemaje?
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Qur'an anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba awaambie watu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja peke yake. Bimaana Mwenyezi Mungu huyu hana mshirika. Kama hana mshirika, utakapokuwa na itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, tayari umeingia katika shirkul akbar. Ushamshirikisha Mwenyezi Mungu, umempa sifa Mwenyezi Mungu ya kiumbe wakati Mwenyezi Mungu sifa hiyo hana. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa
Mwenyezi Mungu tu, yani bimaana Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahiki kukusudiwa na kina nani? Endelea.
na viumbe vyake vyote
Na viumbe vyake vyote. Angalia, Qur'ani ipo safi na inajielezea vizuri, bimaana anayestahiki kukusudiwa ni Mwenyezi Mungu, lakini wale wanaostahili kumkusudia wewe Mwenyezi Mungu ni viumbe vyake vyote, si watoto wake. Viumbe vyake vyote vinastahili kumkusudia Mwenyezi Mungu. Hata Nabii Isa mwana wa Mariamu, kwa vile yeye alikuwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, alistahiki kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumkusudia kwa mambo gani? Twende.
kwa kumwabudu
Kitu cha kwanza, hao viumbe wanatakiwa wamwabudu. Pili,
na kumuomba
na kumuomba. Tatu, hivi vitu vitatu wale ambao ni viumbe vyake wanatakiwa kumkusudia Mwenyezi Mungu peke yake.
na kumtegemea.
Bi maana Nabii Isa hatakiwi kuwa mtoto wa Mungu, bali anabakia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kaumbwa na Mwenyezi Mungu, na anatakiwa amwabudu yeye Allah, anatakiwa yeye vile vile amuombe huyo Mwenyezi Mungu na amtegemee huyo Mwenyezi Mungu peke yake. Na hili lilionekana kwa Nabii Isa, na yeye tunaitakidi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Huu ndio msimamo wa Waislamu. Endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Sifa kuu ya Mwenyezi Mungu ni kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye Waislamu wanamtambua, Mwenyezi Mungu ni muumba wa kila kitu. Bimaana anapoumba yeye vinakuwa ni viumbe vyake. Yeye Mwenyezi Mungu hazai. Japo wachungaji wanayo itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu azaa, wanazaa kwa kutoa andiko, wanasema Mwenyezi Mungu anazaa kwa kutumia neno. Lakini andiko hilo hilo ukimhoji mchungaji, je, anapozaa katika neno kwa kutumia neno, huyo anayemzaa kwa kutumia neno anakuwa mtoto wake au anakuwa kiumbe chake? Mchungaji analikimbia hivi andiko, anasimamia kwenye kuzaa peke yake. Ndio maana kitabu cha Biblia chenyewe kinasema katika 5:20 inasema, maana nawaambia kweli, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtoupata ufalme wa mbinguni. Bimaana lazima tuwazidi waandishi, si waandishi wengine isipokuwa ni waandishi wa kitabu cha Biblia. Lazima tuwazidi. Kwa hiyo mwandishi wote wa kitabu cha Biblia unamzidi kwa kufuata kauli thabiti ambayo iko katika Qur'an, ambayo Qur'an inakuja kama antivirus. Utaona huko mbele Qur'an inakuwa vipi antivirus kwa vitabu vilivyotangulia. Twende.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye hata mmoja. Na hii ni kweli, nipigie 60101. Hiyo ndio mlisimamia jana, na mimi naanzia hapo nikishuka chini. Nipigie 60101. Kaona hapo tumepata mianya eti ya kuhoji. Hapo mimi leo napita. Pita hapo kama wewe ni kidume. Mimi pita hapo.
Alafu tukutane mbele huko ya safari.
Inasema, yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Inasemaje? Yeye ndiye muumba wa ardhi na mbingu. Anakusudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kiashiria cha mbali kinachomkusudia Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu ndiye anayeumba kila kitu, mbingu pamoja na ardhi. Ni muumbaji, si anazaa. Na hawa hawajakuja hapa akasema Mwenyezi Mungu anazaa kila kitu. Hili tamko mbona hawalileti? Kama Mwenyezi Mungu hazai kila kitu, inamaanisha Mwenyezi Mungu sifa ya kuzaa pia hana. Sifa ya kuzaa kwa namna yoyote hana. Kwa nini? Twende.
Inasema, inamkinikanaje awe na mwana hali hana mke?
Inayomkinikaje Mwenyezi Mungu awe na mwana hali hana mke? Ndiyo, haiwezekani Mwenyezi Mungu awe na mtoto ila hali hana mke, kwa sababu sifa kuu ya Mwenyezi Mungu ni kuumba, na Mwenyezi Mungu anaumba anavyopenda yeye kwa kutumia tamko tu, akisema kun fayakun. Hata Mwenyezi Mungu angependa Nabii Isa atoke katika shina la muembe, bila shaka Nabii Isa angetoka katika shina la muembe. Kama Mwenyezi Mungu angependa Nabii Isa atoke katika kijiti au katika jiwe, bila shaka Nabii Isa angetoka katika jiwe, kwa sababu kazi yake Mwenyezi Mungu ni kusema kuwa na jambo linakuwa. Hii ndio sifa Mwenyezi Mungu. Anaumba Mwenyezi Mungu kwa kutumia neno, kwa kutumia tamko tu Mwenyezi Mungu anaumba. Na anapoumba Mwenyezi Mungu kwa kutumia tamko, hivyo vinakuwa ni viumbe vyake, haviwezi vikawa ni watoto wake. Endelea na andiko.
Naye ndiye aliumba kila kitu, sio baadhi yake kabisa.
Asante. Sio baadhi yake kabisa. Endelea.
Naye ni mjuzi wa kila kitu.
Na Mwenyezi Mungu ana ufahamu wa mambo yote. Mwenyezi Mungu ana ufahamu wa kila kitu. Mkiwa mtu ni mjuzi, bi maana ana ufahamu wa mambo yote na anaweza akafanya chochote anachokitaka. Ndio maana alimtoa Hawa mke wake Adam katika ubavu wa Adam. Lakini leo hii Wakristo hakuna siku alisema Hawa ni mtoto wa Mungu. Hakuna siku alitangaza hivyo. Kwa nini wasitangaze hivyo kwamba Hawa ni mtoto wa Mungu? Wakawa kila siku wanampigia debe Hawa, wanasimamia kwa Nabii Isa, kwa sababu kuna upotoshaji ambao umetembea katika kitabu cha Biblia. Tunaenda tuangalie hiyo haraka haraka, lakini kwanza wacha tuingie katika Qur'an. Mimi nasimama na Qur'ani peke yake leo, katika dakika 20 nisimame na Qur'ani. Nipigie sura ya 9 aya yake ya 30. Hapa jana nilipiga akauliza swali pia, lakini nataka leo nimfundishe mchungaji wetu huyu anajaribu kupotosha umma. 9:30 kitabu cha Qur'an, sura Tauba.
Na Mayahudi wanasema,
Kumbe Mayahudi wanasema, wanasemaje wa Mayahudi?
Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Mayahudi kabla ya kuja Wakristo walikuwa wakisema Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Uzairi alikuwa ni mtu ambaye kwamba alikuwa akahifadhi Taurati. Mwenyezi Mungu kamjalia akawa ni mwenye kuhifadhi Taurati. Uzairi ambao ni Ezra pia alikuwa ni nabii, kahifadhi Taurati na Mwenyezi Mungu akamjalia akawa na ufahamu mwingi tu. Lakini nabii huyu, wale Wayahudi vile vile wakawa wanaitakidi kwamba huyo Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mambo alikuwa akiyafanya wakati ule. Endelea.
Na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Na hao Wakristo wanasema, akasimamia katika tamko akasema sisi Wakristo hasemi, tunatumia maandiko. Kwani anapotamka huwa amefanyaje? Hili swali nilimuuliza jana akashindwa kujibu. Unapotamka umefanyaje? Tayari umesema. Kutamka ndio kusema. Hata ukinukuu maandiko, inakuja kauli yako ambayo umeitamka ndio inakuwa ni kusema. Kwa hiyo nyinyi Wakristo mnasimama hapa mkijipiga vifua mkisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, pia mmesema nyinyi Wakristo. Endelea.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao,
Ehe, haya ndio wasemayo kwa vinywa vyao hao makafiri ambao kwamba ni Wakristo na Mayahudi. Bi maana makafiri Wakristo tuliona neno ni kubwa. Hata katika Biblia jambo hili, neno hili limeweza kutumika mara kadhaa na wanajua, isipokuwa wanaficha haki, hawawaambii wafuasi wao. Hapa wao wanaficha. Kafiri ni mtu anayepinga sheria ya Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye kwamba anapinga yale Mwenyezi Mungu aliyomshukishia mtume wake. Huyu anabakia katika sifa hii kuu ya kuwa ni kafiri. Kwa hiyo yeyote atakayesema Mwenyezi Mungu ana mtoto anaingia katika sifa hii ya ukafiri. Wala kusema mtu ni kafiri si eti ni matusi.
Si matusi, bali inakuwa ni sifa, lazima ieleweke. Na sifa yenyewe tukiitafsiri ni kuacha sheria za Allah, ni kuacha sheria za Mwenyezi Mungu ukafuata mambo yako ya kibinafsi. Endelea.
Pasina kuyapima.
Ehe.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Asante. Nipigie sura ya 2 116. Pole pole tunashuka. 200, sura ya pili 116, 117. Tuteremke taratibu tuone Mwenyezi Mungu anatupasha habari gani zaidi kuhusiana wale ambao kwamba wanadai Mwenyezi Mungu ana mtoto. Na jana akatoa maandiko mengi tu, akataja mpaka wale ambao kwamba hawastahili kuwa watoto wa Mungu, akasema ni watoto wa Mungu. Hivi Mwenyezi Mungu atakuwa na watoto wangapi? Kama Yesu ni mwana wa pekee, hao wengine pekee kwani wapo na mwingine? Ikiwa mtu atakuwa ni mwana wa pekee, kuna mwingine? Waje pia wachungaji watuambie, kama Yesu ni mwana wa pekee, je, kuna wengine ama hakuna? Na kama kutakuwa kuna wengine, tayari mmefeli, mtakuwa mmefeli. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaposema yeye ni Mwenyezi Mungu, yeye ni Mwenyezi Mungu wa pekee, inamaanisha ni yeye peke yake, hakuna wa pili, wa tatu wala wa nne. Vile vile kama hakuna wa pekee, leo pia mje mtufundishe katika maandiko mnayotoa, mojawapo ni 3:16 Yohana. Kama 3:16 ili iweze kupata nguvu, ikusitokee mtoto mwingine, awe ni yeye Yesu peke yake. Ndio hilo andiko leo linafanya kazi. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani katika 2:121 akasema wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili na Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kusoma hicho kitabu chao bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutia hili na kutoa hili, na kutoa lile, hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu. Bimaana kama hii pekee hakuna kuna mwingine, bimaana ile andiko halifanyi kazi, lazima Qur'ani ije iwe ni antivirus katika kitabu cha Biblia, iwe ni antivirus. Bimaana Qur'ani imekuja baada ya vitabu vingine vyote vilivyotangulia ili isafishe mazingira ambayo yameharibiwa na waandishi. Na moja ya mazingira walioharibu waandishi ni kusema Yesu ni mtoto wa Mungu. Lakini Wakristo wengi wameweza kupotezwa hapa, wengi wameweza kupotezwa. Nipigie hiyo mwalimu wangu. 2:116 117.
Inasema, na makafiri wanasema,
Inasemaje? Na makafiri wanasema, wanasemaje?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Tumeona kule nyuma katika 9:30 Mayahudi wanasema Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, na vile vile Wakristo wanasema Masihi Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Lakini swali linakuja na waekea, ili wao wasiingie katika huu mtego, wao waonekane ni watu ambao wanafuata mfumo Mwenyezi Mungu anaopenda, wanaoifuata haki ambayo kwamba imeteremshwa na Mwenyezi Mungu. Waniambie leo hii, waniambie baba, je, wao hawana itikadi hii ya 9:30 Qur'ani? Hii itikadi haipo ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu, ili wakimbie aya 216, aya 216 katika sura ya pili, waweze kutoka pale katika neno hili ukafiri, waweze kutoka, wakimbie hapo. Na wakitoboa kukimbia hapo, basi takuwa mada imeisha, mada itakuwa imeisha. Endelea. Na makafiri wanasema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu,
Asante. Mwenyezi Mungu ameepukana na hilo, isipokuwa vyote ni viumbe vyake. Hata huyo Nabii Isa ni kiumbe chake. Leo wakija hapa watuambie wapi Mariamu alimuita Yesu mtoto wa Mungu? Kwa sababu anayemjua mtoto baba yake zaidi ni mama, anayemjua baba yake mtoto zaidi ni mama. Hata wazee, watu wazima wanalijua hilo. Sasa ili wewe tuweze kukubaliana na wewe, uje utoe andiko wapi Mariamu alimuita mtoto wake Yesu mwana wa Mungu, ili tuweze kukubaliana na wewe, usitoke katika hii aya, ili hii aya isiwe imekugusa ukawa unapiga makelele. Twende.
bali ni viumbe vyake tu, vyote vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake.
Bali viumbe vyake tu, Ehe. Asante. Sio watoto wake. Tosha. Yaani Qur'ani safi tu, wewe ndio uje uharibu. Qur'ani safi, nipigie 37 151 kitabu cha Qur'ani. 37 151 kitabu ni cha Qur'an. Tuone hapo Mwenyezi Mungu anazungumza vipi, anajizungumziaje zaidi.
Tahadharini kwa uzushi wao wanaosema kuwa.
Tahadharini, tahadharini. Kwa hiyo Waislamu wa mji huu wa Tswaka tunatahadharishwa na Mwenyezi Mungu kwa uzushi wa wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, bi maana Nabii Isa ni mwana wa Mungu. Tunatakiwa tuwe na tahadhari nao, tuwe makini nao. Kwa sababu gani? Watu hao wanazusha. Kwa nini wanazusha? Mwenyezi Mungu hana mtoto. Endelea.
Mwenyezi Mungu amezaa,
Wanazusha kwamba Mwenyezi Mungu anazaa. Endelea.
na hakika wao bila shaka ni waongo.
Na hakika bila shaka wao ni waongo. Endelea.
Oh, amechagua watoto wa kike kuliko wa kiume.
Wanasema sababu hapa inataarifu kwamba kuna watu wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amechagua watoto wa kiume kuliko wa kike, ndio maana wakamnasibisha Nabii Isa na mkuwa mwana wa Mungu, lakini akasahau kuna Hawa ambaye kwamba alitolewa katika ubavu wa Adam, hakuwa na baba huyu, alitolewa wala mama, alitolewa katika ubavu wa Adam. Mbona huyu naye hamkusema Hawa ni mtoto wa Mungu? Na hakuna siku katika mikutano yao yote utamsikia Mkristo akidai Hawa ni mtoto wa Mungu. Kwa nini hawamtangazi? Si mumtangaze na huyu, kwa nini msimtangaze? Kwa hiyo hayo yanayozungumza ni uzushi. 18 18:45 kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu amebainisha kila kitu, lakini wale wanadai hivyo, lakini Mwenyezi Mungu hana mtoto, hawezi kuwa na mtoto wa aina yoyote, kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu ni kuumba, sio kuzaa. Twende.
Na kiwaonye wale wanaosema
Na kiwaonye wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Hawa ni Mayahudi na Manasara. Lakini leo hii tuko na Wakristo peke yake katika miji wanaotangaza kwamba Nabii Isa ama Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu. Qur'ani imekuja kuwaonya. Endelea.
Hao hawana elimu juu ya jambo hili.
Hawa hawana elimu juu ya jambo hili, ndio naona wanamtetea zaidi Yesu bila kuwatetea manabii wengine. Na wao waliyataja haya jana, wakataja baadhi ya manabii ambao waliitwa watoto wa Mungu, na mimi ndo nikaweka challenge leo, kwa sababu waliyazungumza hayo jana, kwa sababu walizungumza hayo jana hapa, challenge, changamoto. Kama Yesu ndio mtoto wa pekee, inakuwaje wale pia wao ni watoto wa Mungu? Hapo pia mje mtuambie. Lakini mimi nabakia katika msingi wa Qur'an. Endelea.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Kumbe hawana ufahamu juu ya jambo hili wanalozungumza,
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
na wala hawa baba zao waliowatangulia hawana elimu pia juu ya jambo hilo la kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Endelea.
ila wanajisemea tu.
Isipokuwa wanazungumza tu.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao,
Ni jambo, neno kubwa linalotoka katika vinywa vyao.
hawasemi ila uongo.
Hawazungumzi watu hawa isipokuwa ni uongo. Ndio Mwenyezi Mungu akatupa tahadhari katika sura ya 37 151. Mwenyezi Mungu ametupa tahadhari, tushasoma hiyo, kwamba tuweni makini na watu hawa wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tuwe na tahadhari sana, kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu si kuzaa, bali kazi yake ni kuumba. Hii ndio kazi ya msingi ya Allah tabaraka wa taala. Nipigie 17 111 kitabu cha Qur'an. Natembea na Qur'an. Biblia yenu tunawachia kama ilivyo, muifuate nyinyi mnavyotaka kuifuata.
Nasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu,
Na ni kweli sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Ya kwanza ni yeye Mwenyezi Mungu anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kumuomba na kumtegemea. Na Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Hii ni sifa njema na ni sifa nzuri inayostahiki Mwenyezi Mungu. Sasa wao wakija hapa pia watuambie ni Mungu gani huyo anayezaa na ni Mungu gani ambaye anamwabudu ambaye anazaa watoto. Kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu sisi Waislamu, Mungu ambaye kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Mungu huyo hana mtoto. Na Qur'ani imekuja as the final revelation. Kama final revelation lazima iwe ni antivirus to the previous scriptures. Na previous scriptures kwa sababu zimetiwa mikono, Qur'ani inakuja kufinalize ikisema Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mtoto. Endelea.
ambaye sifa zote njema zamstahikia Mwenyezi Mungu, ambaye hakujifanyia mtoto wala hana mshirika wake katika ufalme wala hana rafiki na wa kumsaidia.
Asante. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Hakujifanyia mtoto wakati wowote. Kwa hayo machache, wacha nipishe mwalimu mwenza aweze kuendelea kuwafundisha umma.
Nakuambia uokoke polepole. Haya, sijui nani ataangalia muda huu. Haya, nashukuru sana. Nafikiri nimeweka muda wangu umeanza dakika 20 ndio hizo hapo. Nafikiria mwalimu wangu, mwalimu wa Kiislamu amejaribu kufundisha na kuna mambo mengine ameyazungumza ambayo si kweli, mambo mengi tu.
kabisa,
Mfano, ametusingizia sana akisema kama Yesu ndio mwana wa kipekee wa Mungu, hao wengine vipi? Hakuna mahali tumewahi sema Yesu ni mwana wa kipekee wa Mungu, hiyo hatujaisema bali tunasema Yesu ni mwana pekee wa Mungu.
kabisa,
Uelewe Kiswahili, wewe ni hapa sasa, uelewe Kiswahili vizuri. Akiwa mwana pekee mwalimu wangu, haimaanishi wengine si wana wa Mungu. Hiyo shike hiyo. Kulingana na Biblia. Hebu soma Yohana 1 aya yake ni ya 12. Ni 12 ama ni 14? Yohana Injili. Maana ameanza kusema mbona hatusemi pia Hawa ni mwana wa Mungu? Mada si Hawa. Mada si Kasina. Mada ni je, Yesu ni mwana wa Mungu? Hiyo ndio mada iliyoko.
Inasema mwalimu wangu. Bali wote,
usikilize andiko hiyo, bali wote Hata wewe leo Omari ukimpokea Yesu,
waliompokea. aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Utafanyika mtoto wa Mungu. Maliza.
Ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio jina lake. Endelea na andiko mwalimu wangu.
Inasema mwalimu, waliozaliwa.
Hapo ndio metaphorical na ile vitu vingine ya jana inaingia. Waliozaliwa si kwa damu,
si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
wala si kwa mapenzi ya mwili, Bali kwa Mungu. Kwa hivyo wamezaliwa kwa nani? Kwa Mungu. Hiyo kayo ukijua hivyo. Kwa hivyo hata leo Omari ukimkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unafanyika mwana wa Mungu. Sijui kama amenielewa hapo vizuri mwalimu wangu.
Ameshaelewa.
Maana tukizungumza tuseme mambo ya Hawa, sijui mambo ya Adamu, kama vile Farisi amezungumza. Pia Adamu ameitwa mwana wa Mungu, lakini mada ya siku ya leo si Adamu. Mada ya siku ya leo ni Yesu. Soma Luka 3 mwalimu wangu. Anzia andiko lake la 23. Sikiliza andiko hiyo. Luka 3:23. Nakuleta kwa mada vizuri. Mada ya siku ya leo Yesu mwana wa Mungu. Alafu mwalimu wangu, kama Muislamu atakubali pia yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Sasa kuna tatizo gani Yesu akiwa mwana wa Mungu? Hapo kidogo pia lazima Muislamu ujiulize maswali. Yaani mimi ni mwana wa Mungu ni kweli, lakini Yesu si mwana wa Mungu. Sasa naambia watu nini? Soma.
Hatari sana. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha, alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
ndio Sawa.
Akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu.
Hapo ndio ungesoma vizuri. Akidhaniwa ya kuwa ni mwana wa nani?
Wa Yusufu.
Kwa hivyo wale waliokuwa wanamwangalia walikuwa wanamdhania Yesu ni mwana wa nani?
Wa Yusufu.
Kwa hivyo Yesu kulingana na hao waliokuwa wanamdhania Mayahudi, walidhani Yesu ni mwana wa nani?
Wa Yusufu.
Yusufu mwana wa nani? Wa Yakobo. Ukisoma inaendelea kupeleka hivyo. Sasa ukifika aya 38 inasema namna gani? Soma hapo hapo.
Inasema mwalimu wangu. Ikifika aya 38 inasema hivi.
38 Inasema Aya 38.
akatoka katika sinagogi. 3:38.
Mwalimu wangu niko gangari.
Inasema mwalimu wangu. Nishafika pale. Wa Enoshi, wa Sethi, wa Adamu, wa Mungu.
wa Enoshi, wa Sethi, wa Adamu, Ngoma inamaliza hivyo mwalimu wangu. Kwa hivyo Sethi ni mwana wa nani? Wa Adamu. Tuko pamoja? Adamu nani? Mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini subject leo sio Adamu. Subject leo sio Hawa. Subject leo sio Mari wala Kasina. Leo subject tunazungumzia Yesu. 3:16 yenye anakataa sasa Yohana.
Inasema kwa maana jinsi hii.
Nimekuletea mpaka implimando sasa ujipe raha duniani. Soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee.
sawa, Hakumtoa mwanawe pekee ambaye ni Adamu. Alimtoa mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo,
ili kila mtu.
Andiko linasema ili kila mtu, Omari akiwemo.
Hata wakaji hawa marafiki zangu ninawapenda wa Tswaka, mwalimu wangu, wakiwemo, ili kila mtu amwaminie bali
amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hiyo ndio mada tunamaliza nayo. Kwa hivyo Yesu tunamzungumzia kuwa mwana wa Mungu kulingana na vitabu, lakini huyu mwalimu wangu kuna kitu alizungumza na ningependa nikiweke wazi tu polepole tu kwa upendo. Akaja akasema Wakristo ni makafiri, ambao wote ambao wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu ni makafiri, lakini huyu amepinga mpaka Qur'ani. Hakuna mahali Qur'ani anzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas imewahi taja Mkristo kafiri. Ukiwa nao tuletee 5:82 Qur'ani.
Inasema 5:82 Qur'ani inasema mwalimu,
Uanzia Suratul Fatiha mpaka ufike Suratul Nas, utuletee andiko moja tu linalosema Wakristo makafiri. Hiyo hakuna, wala mpango wa kuwepa hakuna, labda ishuke aya nyingine leo ambapo mpango hakuna. Soma mwalimu wangu.
Inasema mwalimu wangu, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni kina nani? Alafu sawa, Wanaosemaje? Kwa nini sisi ni Wakristo? Soma mwalimu.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
Alafu kwa hivyo Wakristo kulingana na Qur'ani ni wanachuoni wacha Mungu ama ni makafiri?
Ni wanachuoni wacha Mungu.
Lakini wakasema Wakristo ni makafiri. Kwa hivyo ukija apologize pia kwa umma kwa ajili ya nilikwambia huwezi chafua Qur'an tukiwa around, tunaisafisha vizuri. Akasema mwalimu kwa kusingizia 9:30 Qur'ani, akasema kwamba Wakristo kuna mambo wanazungumza pale, na akazungumza akasema pia Mayahudi kuna kitu wanazungumza, lakini nataka tuangalie Qur'ani inasemaje. 9:30, soma hiyo kwanza, alafu ingie kwa hii nyingine.
Inasema mwalimu wangu, Zipo nyingi.
Maana Qur'ani ni nyingi ujue. Soma.
Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Nishakupita. Hiyo andiko ukiliangalia vile nimezungumza lina kauongo ndani yake, mwalimu wangu. Hilo andiko lina kauongo ndani yake.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Hakuna mahali popote katika historia Wayahudi wamewahi sema Uzeri ni mwana wa Mungu. Hiyo hakuna. Sasa swali, huyu Uzeri ni nani? Hii ingine mwalimu wangu 9:30.
Hapo inasema
Hiyo ni Qur'ani nyingine. Uzeri huyu ambaye anazungumziwa hapa ni nani? Hakuna mahali popote Wayahudi wamesema Uzeri ni mwana wa Mungu, hakuna, labda utuletee leo. Sasa huyu Uzeri ni nani? 9:30.
mwalimu wangu, inasema na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu.
Piga tani B.
Inasema Mayahudi wameacha tauhidi. Inasema mwalimu, Uzairi
Naam. Uzeri.
ndiye Ezra.
Uzeri ndio nani?
Ezra.
Sasa tunauliza katika vitabu, Uzeri ambao ni Ezra ni mwana wa nani? Si tunaenda vizuri mwalimu wangu? Ezra 7:1, soma hiyo.
Ezra 7:1
Ezra 7:1 inasema namna gani?
inasema mwalimu wangu,
Hiyo andiko nikasema lina kauongo ndani yake.
Ezra 7:1 inasema ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artashasta mfalme wa Uajemi, Ezra
Sawa? Ezra ndio.
mwana wa Seraya,
Kwa hivyo Ezra ni mwana wa nani?
mwana wa Seraya, wa Seraya
Ezra ni mwana wa nani? Unaona ile andiko kidogo kuna kauongo kako pale ndani yake.
kabisa.
Kwa hivyo hakuna mahali Mayahudi wamesema Uzeri ni mwana wa Mungu. Lakini Wakristo vile anavyotusingizia mwalimu wangu, sisi tunasema baada ya kusoma. Hatutokei tena kusema oh, unajua Yesu ni mwana wa Mungu, tunapita mitaani Waislamu mjue Yesu ni mwana. Hapana, tunakutolea maandiko, tunakwambia angalia andiko vile linasema, linasema Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini sasa swali linakuja hapa mwalimu wangu, kwa nini Muislamu akatae Yesu si mwana wa Mungu? Muhammad ni kitu gani alikuwa nacho ndio akakiwekea Waislamu wakatae uwana wa Yesu kwa Mungu? Kuna jambo labda aliliona ambalo ni vizuri tuliweke kwa upendo mbele ya umma waliangalie.
Kabisa.
Mwalimu wangu, 43 Qur'ani aya yake ni ya 81. Sikiliza andiko hilo vizuri tu. 43 aya 81.
43.
Ukifuatilia vizuri vile tunavyoweka hoja hapa mwalimu wangu, utaweza kupata faida.
Kabisa.
Lakini ukiwa na jaziba huenda ukapitiliwa mbalimbali. Lakini fuatilia tu, sikiliza maandiko polepole. Inasema aje?
Inasema mwalimu wangu, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto.
Ndio. Usikie kipengele hicho vizuri. Eti Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto. Hili neno angalikuwa na mtoto lina maana nyingi.
Ina maana ndani ya hilo neno, mwalimu wangu, kuna ukweli uliomo hapo Sasa Muhammad akasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto,
Kabisa. ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Kwa nini? Kwa hivyo alijua, akiwaambia Waislamu, mjue Yesu ni mwana wa Mungu, itabidi Waislamu wamwabudu nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Ndio akasema hivi, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto, mimi Muhammad ningelikuwa kwanza kumwabudu mtoto huyo. Kwa sababu gani? Ni mtoto wa Mola wangu. Sasa unajua Muhammad alikuwa amesoma, mwalimu wangu. Ijapokuwa kuna aya zinasema hakujua kusoma wala kuandika, hiyo ni hoja nyingine. Lakini Muhammad alikuwa ni msomi kabisa.
Kabisa.
Alikuwa amesoma vitabu akajua Yesu ni mwana wa Mungu. Wapi alikuwa amesoma? Yohana 5 piga aya yake ya 17.
Inasema mwalimu, Yohana 5 5:17 inasema kwa jina la Yesu Kristo.
Alikuwa amejua kabisa. Aya 17.
Inasema mwalimu wangu, akawajibu, Baba yangu.
Sawa. Yesu anajibu kina nani? Mayahudi. Na Mayahudi ndio wamekataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Uelewe hiyo. Wayahudi ndio wamekataa, wanasema hapana, Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Mayahudi. Kwa hivyo leo kama unakataa Yesu si mwana wa Mungu, sijui kama unaungana nao namna gani. Sasa walipokuwa wanazungumza, Yesu akawajibu Mayahudi akawaambia aje?
Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Subiri. Akisema baba yangu alikuwa anakusudia Yusufu?
Hapana.
Alikuwa anakusudia Mungu wa wapi?
Wa mbinguni.
Anasema baba yangu anatenda kazi hata sasa, alafu
nami ninatenda kazi.
Nami ninatenda kazi. Kwa nini? Soma.
Kwa sababu basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua.
Kwa nini?
Kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake.
Endelea.
Akijifanya sawa na Mungu. Inasema mwalimu wangu, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo ameona Baba alitenda.
Naam. Soma.
Kwa maana yote atendayo yeye ndiye atendayo mwanao vile vile.
Teremka.
Inasema mwalimu wangu, kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote atendayo mwenyewe.
Sawa. Endelea.
Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha ili ninyi mpate kustaajabu.
Soma. Soma.
Maana kama Baba awafufuapo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao.
Ndiyo. Na ndio unaona kuna siri kubwa mwalimu wangu kwa neno hili ama jina hili ambalo Yesu ameitwa katika Qur'ani, Isa. Kwa nini haijataja na Fatiha? Imeanza na Ain. Kuna Kiswahili kiko pale, labda mwalimu ni mwalimu wa Kiarabu ataweza kutueleza kwa nini akaitwa Isa ikianza na Aini. Ina maana neno hili Isa ina uzito wa mwenye kuuisha. Ndio Yesu anasema kama vile Baba, unajua nimetaja hiyo ndio mwalimu akuja apinge kwa hoja. Kama vile Baba anavyowahuisha ama anavyofufua wafu, na vivyo hivyo mnaye mwana anafanya nini?
Anahuisha.
Anahuisha na anafufua. Teremka na andiko.
Inasema mwalimu wangu, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu, Ili watu wote.
Sawa. Endelea. Ngoja kidogo. Andiko hapa linasema hivi, ili watu wote. Hapa Tswaka kuna watu mwalimu wangu. Hapa Tswaka kuna watu Hata uliokaa naye ni wa hapa.
Tena wazuri tu. Ni mtu.
Ni Mtswaka wa hapa.
Wa hapa.
Kwa hivyo ili watu wote, Omari akiwemo. Ili watu wote, wewe unayenisikia ukiwemo. Ili watu wote wanaofuatilia akiwa nyumbani, watu wote wafanye nini?
Wamheshimu mwana.
Wamheshimu mwana ambaye ni Yesu kama vile
kama vile wanavyomheshimu Baba.
Unajua ile andiko wakati Muhammad alisoma akaona hapa nikiambia watu Yesu ni mwana wa Mungu itabidi nimwabudu Yesu. Sasa akasema hapana, angelikuwa Yesu ni mwana wa Mungu, mimi ningekuwa kwanza kumwabudu, maana ni mwana wa Mungu wangu. Kwa sababu gani? Kama unamwabudu Baba itabidi umwabudu na nani?
Na Yesu.
Walimu wangu sijui kama tunafuatana.
Tuko pamoja.
Kama unamwabudu Baba itabidi umwabudu na nani?
Na Yesu Wa Mungu.
ambaye ni mwana wa nani? Walimu wangu tuko pamoja.
Tuko pamoja.
24 kitabu cha Luka aya yake ni 52.
24 Luka 52 inasema kwa jina la Yesu Kristo.
aya yake ni 52. Kama utasema unampenda Mungu, kama unasema unampenda Mungu na unamwabudu Mungu, itabidi umwabudu na Yesu. Soma hii andiko.
Inasema mwalimu wangu, wakamwabudu.
Anzia aya yake ni 51.
Inasema mwalimu.
Ilipe raha duniani.
Inasema mwalimu wangu. Ikawa katika kuwabariki.
Sawa.
Alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Ndiyo. Ehe.
Wakamwabudu, wakamwabudu, wakamwabudu.
Wakafanya nini? Wakafanya nini? Alafu
Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu
ndiyo. Kwa hivyo kumbe ukimwabudu Yesu unakuwa na nini? Na furaha.
na furaha.
Ndio maana mimi natabasamu, naona raha duniani, maana namwabudu Yesu kwa sababu ninamheshimu Yesu kama vile ninavyomheshimu na nani? Na Baba.
Na baba.
Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Kwa vitabu vyote vinadhihirisha. Lakini sasa sikiliza pointi hii mwalimu wangu. Hebu nisomee Qur'ani sura ya 4 aya 136. Nifundishe watu kidogo pale kitu wapate kuelewa. Nina dakika 6.
Inasema mwalimu wangu.
Dakika 6 nafikiri.
Inasema mwalimu wangu.
Naam.
Enyi mlioamini, mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ehe. Na ukisikia enyi mlioamini, hapo azungumzii Mkristo mwalimu wangu. Panazungumzia kina nani?
Waislamu.
Ya ayyuhalladhina amanu.
Yeah.
Enyi mlioamini, Omari ukiwemo. Fanyeni nini?
Mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake na vitabu alivyoviteremsha zamani, na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu
Kwanza muamini Mwenyezi Mungu, uamini mtume wake. Sawa. Sawa. Ndio. Waislamu nataka msikilize andiko hili, maana nyinyi ni marafiki zetu, tunawapenda sana. Andiko la Qur'an linasema hivi: mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu, yani jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu atalisema, mwenye kumkanusha ama mwenye kukanusha maneno ya Mwenyezi Mungu, alafu na pili, na ukanusha maneno ya malaika wa Mwenyezi Mungu, na ukanusha maneno ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, na ukanusha maneno ya mitume wa Mwenyezi Mungu, siku ya kiyama, yaumul kiyama,
na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotofu, upotevu ulio mbali na haki.
ulio Kwa hivyo ukikanusha Mwenyezi Mungu, ukanusha malaika, ukanusha vitabu, ukanusha mitume, siku ya kiyama ni hasara. Sasa angalia, kulingana na mada ya siku ya leo, usije kuwa unamkanusha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Mungu, tunaanza na Mungu mwalimu wangu. Je, kwa mada ya siku ya leo Mungu amesemaje kuhusiana na Yesu? Hebu nisomee 17:5 kitabu cha Mathayo.
17:5 Mathayo.
Metaphorical na hiyo ingine inakuja baadaye.
17:5 Mathayo inasema mwalimu wangu.
Ehe, sikiza.
Kwa jina la Yesu Kristo nasema, alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu.
Barikiwa. Ehe. Sawa. Hiyo ni sauti ya Mungu. Nakupa challenge kuja kusema si ya Mungu, sijui ya shetani. Sinarudi dakika 10. Sauti kutoka katika lile wingu ikasema aje?
Ikasema, huu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ehe. Maliza. Kwa hivyo Mungu amezungumza mwenyewe, anasema Yesu ni mwanawe. Tena anatuambia hata wakaaji wa Tswaka tumusikize yeye. Nani? Yesu Kristo. Ukikanusha maneno ya Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'ani, siku ya mwisho hasara, Huo ni ushahidi wa kwanza.
Upotevu.
Ushahidi wa pili uko wapi? 3:16 Mathayo. Mwalimu wangu.
3:16 Mathayo inasema mwalimu wangu.
Usikuwe na wasiwasi, tunakuja dakika zingine 10.
Inasema mwalimu wangu. Inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Aha. Alafu ndio.
Na tazama, tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ehe. Ikisemaje? Kwa hivyo ushahidi mara mbili, Mungu mwenyewe anazungumza, anasema Yesu ni mwanawe. Hivi leo utakuja kukanusha useme hapana, Mungu hajaisema kitu kama hiyo. Ah, wapi? Mungu amesema, nimetoa ushahidi mara mbili. Qur'ani ikasema, mwalimu wangu, ukikanusha maneno ya malaika siku ya mwisho ni wapi? Hasara, Malaika naye amesema nini, mwalimu wangu?
Upotevuni.
Nianzie na Qur'ani 19 aya 19.
19:19 Qur'an nasema,
Alafu tayarishe Luka 1:35.
malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ehe. Ndiyo. Nani? Kwa hiyo malaika Jibril, malaika Gabrieli anapozungumza na Mariamu anamwambia mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Na ndio sababu ukisoma Qur'ani nzima kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, mwalimu wangu, hakuna hata mwingine hata mmoja, hata Allah akiwemo, hakuna hata mmoja amewahi itwa mtakatifu, ni Yesu peke yake. Kama kuna mwingine bado muda upo tutapatiwa.
Amen.
Lakini Yesu peke yake ndani ya Qur'ani ndio imemuita mtakatifu, ghulaman zakia, yani mwana mtakatifu. Sasa utakujaje ukatae kwamba Qur'ani imekataa? Ala, inakuwa na muda hujaisha, dakika nina sekunde hapo.
Mwalimu wangu.
Mwalimu. 1:35 Luka.
Soma.
Inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ehe. Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa sababu hiyo,
Ndio.
kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Nani? Hiyo inakauka hivyo. Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa sijui tutapelekana wapi. Omari, lazima uamini mwana wa Mungu. Maana ukiamini mwana wa Mungu kuna faida ambayo utakuwa nayo. Siku ya kiyama utapotea. Lakini ukikataa wewe si mwana wa Mungu, sasa sijui utaenda mbingu gani. Maana hiyo mbingu unaenda utampata mwana wa Mungu huko. Kwa hivyo mimi nafikiri namalizia pale, nimechukua dakika 19 na sekunde 47. Nafikiri kabla hajaingia niweke jambo fulani. Nafikiri ingekuwa vizuri kama kuna Muislamu mmoja anaweza keti hapa na huyu mtumishi wakiwa wanaangalia muda kwa pamoja, itakuwa vizuri, ndio tuende kwa uadilifu pande zote. Kama itakuwa sawa, Muislamu mmoja anaketi hapa, waangalie muda kwa pamoja. Muislamu mmoja tu. Shehe unaweza ukaja ama yote yule atakayekuja. Haya, mwalimu, dakika zako ni dakika 10. Tunataka tukusikilize. Hiyo mambo nimezungumza, unayakubali ama unayakataa hayo mambo? Kama umeyakubali, basi tukuandae kwa ajili ya ubatizo.
Aya. Yaani mimi namshangaa mchungaji mdogo mdogo, lakini anataka kula vitu vya watu wazima. Yaani namshangaa sana. Yaani anakuja hapa analeta imani mbili. Kama mmemsikiza kwa umakini, amekuja hapa na imani mbili tofauti. Amekuja na imani kwamba Yesu anastahili kuabudiwa, na akasema Mungu anastahili kuabudiwa. Kama mmemsikiza kwa umakini, anastahili kuabudiwa kwa sababu ni mtoto wa Mungu, lakini amekataa akasema pekee. Pekee inamaanisha hakuna mwingine. Katika Kiswahili pekee inamaanisha hakuna wa pili, wa tatu wala wa nne, ni kimoja peke yake. Hii ndio maana ya pekee. Lakini kwa sababu hawana ufahamu wa lugha ya Kiswahili, wacha tuende nao kama walivyo. Akaja hapa akatoa aya katika Qur'ani akaiharibu haribu. Aya iko safi kweli. Yule asiyemwamini Mwenyezi Mungu, asiamini malaika, asiamini mitume wa Mwenyezi Mungu, asiamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, huyo siku ya kiyama atapotea upotevu ulio wazi. Huu ni kweli kina nani? Wa kwanza ni Wakristo, kwa sababu tayari katujengea imani mbili tofauti ya kuabudiwa Mungu na kuabudiwa Yesu. Tayari yeye amepotoka. Maandiko anasema anayestahili kuabudiwa ni Mungu mmoja peke yake. Kwa hiyo mada imeisha. Sioni haja ya kuendelea na mada kwa sababu tayari imeisha. Anatuambia mwana aabudiwe na baba aabudiwe, inakuwaje? Mada mimi naona imeisha, nikuregeshe maiki uendelee na somo. Lakini kama unataka kufundisha, tutakufundisha kwa dakika zilizobakia. Akatoa andiko anasema katika 15:7, wacha niangalie. Katika 17:5 Mathayo kama sijakosea, ile anasema sauti ikatoka juu mbinguni ikasema huyu ni mwanangu. Lakini Biblia inasemaje kuhusiana na hiyo sauti? Wakidai sauti hiyo ni ya Mungu, Biblia inasemaje? Nipigie 5:37, kitabu ni cha Yohana. Napambana na nyinyi hivyo mnavyokwenda tu. Nipigie 5:37 kitabu cha Yohana. Wao wanasema sauti imetoka juu mbinguni. Wakidai sauti hiyo ni ya Mungu. Kweli Yesu, hiyo sauti iliyotoka juu mbinguni, hawa waandishi walioandika kweli walisikia sauti ya Mungu? Na kama sauti ya Mungu haikusikika, hiyo ni sauti ya nani? Waje watuambie. Twende.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naye Baba aliyenipeleka, bi maana Mungu aliyempeleka Yesu ameshuhudia nini?
Sauti yake hamukuisikia wakati wowote.
Sauti ya huyo Mungu hamkuisikia wakati wowote. Sauti ya Mungu hamkuisikia wakati wowote. Sasa wapi nyinyi wa Kristo mnasema sauti ya Mungu ati imesikika? Ili andiko lisiwe la haki. Ili andiko lisiwe la haki. Hebu nipenye andiko jingine ambalo linasema sauti ya Mungu ilisikika na wanafunzi wa Yesu. Ukija hapo unipe andiko ili ieleweke. Lakini sisi Waislamu tunabakia na msingi mmoja. Tunabakia na msingi kwamba Mwenyezi Mungu hajajifanyia mtoto wakati wowote na hawezi kuwa na mtoto. Akatoa andiko, lakini mimi nataka nionyeshe mahali. Hebu nipigie, angalieni hizi Biblia mbili. Nipigie 26:62 Kitabu ni cha Mathayo 26:62, Mathayo
26
62 63, Mathayo.
62 63 Mathayo.
Wewe sasa tunakufuata huko unakokwenda, ndio tuelewane vizuri.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, akamwambiaje?
hujibu neno?
Akawa anamuuliza Yesu, hujibu neno? Je, Yesu alijibu ama hakujibu? Endelea.
Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini? Endelea.
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu bado akaendelea kunyamaza. Safi.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia tena, ehe.
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Sasa kuhani mkuu anamwapisha kwa Mungu aliye hai. Anamwapisha vipi?
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ehe. Kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Haya ni maneno ya kuhani mkuu anayosema. Lakini hapa kumbuka, ni Yesu anaapishwa. Jibu lake litakuwa nini? Kwa sababu mtu anapoapishwa anatakiwa atoe neno ambalo ni la haki na neno la kweli. Sasa Yesu alijibu nini? Twende.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Akamwambiaje? Wewe kuhani mkuu umesema. Endelea.
lakini nawaambieni tangu sasa
Lakini nawaambieni tangu sasa
mtamwona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume.
mtamwona nani? Mtamwona nani? Si mwana wa Mungu hapo? Ngoja kwanza. Mwana wa Mungu au mwana wa Adamu? Jibu swali kwa mujibu wa andiko. Mwana wa Mungu au mwana wa Adamu?
Unaniuliza swali ama unafundisha somo?
Ndio ujibu usome hapo. Kwani mwalimu wako akwambia urudie? Mbona wewe unarudia bila kuuliza?
Si nimerudia rafiki yangu.
Endelea sasa, unanipotezea muda.
Yesu akamwambia, wewe ndio unapoteza muda wako.
Sindano inaingia ama vipi?
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Yesu akamwambia wewe ndio umesema kwamba Kristo mwana wa Mungu, wewe kuhani mkuu ndio umesema. Lakini jibu linakuja kwa Yesu mwenyewe wakati anapewa ushuhuda, wakati anaapishwa na kuhani mkuu. Bi maana hapo anatakiwa atoe jibu lililo sahihi. Sasa jibu lililo sahihi alilolitoa ni lipi Yesu? Twende.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia wewe umesema,
lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu.
lakini nawaambieni tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu. Bi maana hili ndio jibu sahihi alilokuwa Yesu analitoa kwa wafuasi wake, kwa sababu wafuasi wake hawakusikia sauti ya Mungu. Wao waje watuambie ni sauti ya nani? Kama Mwenyezi Mungu anasema, kama Mwenyezi Mungu katika Biblia anasema sauti yake hamkuisikia wakati wote wala kumuona, hiyo sauti ilikuwa ni ya nani? Bado tunarudi pale pale, nipigie kitabu cha Qur'an. Nipigie kitabu cha Qur'ani 4171. 4171 kitabu cha Qur'ani. Bado msimamo wetu kama Waislamu, na Waislamu ni msimamo mnatakiwa muwe nao. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mtoto wakati wowote, bali vyote vinabakia ni viumbe vyake. Hii ni imani sahihi ambao watu wanatakiwa wawe nayo. Kama wewe utakuwa humwamini Mwenyezi Mungu, bi maana utakuwa na imani potofu ya kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto, na wewe utakuwa miongoni mwa wale watakaopata hasara siku ya Kiyama. Twende.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, katika mafundisho ambayo nyinyi wenyewe mnayafuata katika huko mnakosema kwa nyinyi wa Kristo kama dini yenu, msipindukie mipaka huko. Endelea.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli.
ila yaliyo kweli.
Endelea.
Masihi Isa bin Maryam
Huyu Masihi Isa bin Maryam ambao nyinyi mnapindua mipaka, mnatakiwa mseme ya kweli. Endelea.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza mnatakiwa mjue ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hii ndio imani sahihi ambayo Waislamu wako nayo. Waislamu wote ulimwengu mzima wana imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, sama Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa dunia nzima, dunia nzima Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hawezi siku yoyote Yesu kuwa mwana wa Mungu. Japo nimeteleza eti tayari wanasema hapo nimempata, kwa sababu anataka kwenda kuedit hicho kipande. Ndio mambo anayofanya. Mimi nitakuomba mchungaji unitumie hii clip, na usipofanya hivyo tutakwenda mbali. Hii clip yote unitumie kama ilivyo, mimi nitaifuata kama ilivyo na USB kama ilivyo ndio tumeipiga leo. Kama kweli utakuwa wewe unafuata haki, na kama hufuati haki tayari utakuwa hapo umekuja kupotosha umma. Ulimi kazi yake kuteleza, kwa sababu mwanadamu kaumbwa hivyo. Nimeteleza na nimejirekebisha mbele ya Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu anasema Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Asante.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Ni kiumbe.
Ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake. Bimaana anabakia Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na vile vile ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Hawezi kuwa mtoto wa Mungu wakati wowote. Nipigie 72 72:1, kitabu ni cha Qur'an mpaka 4. 72:1 mpaka 4, kitabu cha Qur'an. Changamka kidogo. Najua mimi nakuelewa unataka kuja kufanya.
Inasema
arushe TikTok, arushe kwa nani YouTube, hiyo nani yote. Kwa sababu anaona hapa ndipo nimpata huyu, lakini nitakupata huko huko TikTok, nitakupata hata huko YouTube pia. Lakini hii clip naomba unitumie kama ilivyo. Andiko nimetoa lazima lisomwe. Soma hiyo.
Inasema, Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'an likasema.
Inasemaje? Sema. Mtume Muhammad hakuwa anawaona majini, lakini Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Akawa ni wenye kuwaona majini, akawa anampasha habari Nabii Muhammad. Endelea.
Hakika tumesikia Qur'an ya ajabu.
Hao majini wamesikia Qur'ani ya ajabu safi,
inaongoza katika uongofu, Kwa hivyo tumeiamini.
inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo hiyo Qur'ani tumeiamini. Endelea.
Wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Kumbe hao majini pia hawatamshirikisha yoyote tena na Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, kwa sababu wanajua majini kwamba huyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumba. Kwa hiyo huyo Mwenyezi Mungu ametukuka. Twende.
Hakujifanyia mke wala mwana.
Hakujifanyia mke wala mwana. Hawa majini ni wajini wema walioisikia Qur'ani wakaifuata. Na mambo haya Mtume Muhammad kafunuliwa na Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mpaka.
Kumbe kuna kundi la pili la majini ambayo lilikuwa linazungumza maneno yaliyopindukia mipaka. Kundi hili la pili la majini ni lile kundi la majini waovu, ndio waliokuwa na itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, na ndio itikadi hiyo hiyo ndugu zetu wanazo. Hiyo hiyo itikadi hawa ndugu zetu katika binadamu wanayo. Kwa hiyo tuendelea katika upande wa maswali, tutagusana gusana huko kidogo pia.
Haya. Anaitwa Omari, amechukua dakika 10 sekunde 40. Omari, usikiwe na wasiwasi.
Mimi najua wewe na edit.
Aketi pale usikize mambo sasa. Sasa ukisema hivyo ndio utakuwa umepitisha mada kwa hao watu. Oh, ataedit. Oh, atafanya. Ndio utakuwa umefundisha. Si ufundisha watu wasikilize mambo hapa. Kwa kuedit hao watu wa Tswaka wako hapo. Kwa hivyo twende pole pole tu. Dakika zangu ndio hizi watumishi. Ndio hiyo naweka, mimi naweka stopwatch kabisa, imeanza. Mwalimu wangu. Omari amejaribu kupita pita Na vitu vingi ambavyo nimesikia akifanya Omari, anajaribu kupachika viraka kwa nguo ambayo ni mpya.
kabisa.
Sasa hiyo haiwezi kukusaidia. Kwa nini? Wakati Omari amesikia tumetoa 17:5 kitabu cha Mathayo, Omari ameangalia njia ya kujitetea ni gani, kusema kwamba sauti ya Mwenyezi Mungu haijawahi sikika. Na akasema hivyo Omari nikiwa pale akasema kama sisi ni vidume kweli tumtolee mahali sauti ya Mwenyezi Mungu imewahi kusikika na mitume. Kwani 17 ulichokuwa unasoma ni gani? Iko hapa, iko hapa, hatuja edit, iko tu hapa. 17:5, rudia hiyo. Mimi nakusikiza vizuri sana.
17:5.
Hiyo unasema kweli iko tu hapa live kabisa, soma mwalimu wangu.
Inasema mwalimu wangu. Alipokuwa katika kusema hayo,
Anza aya ya kwanza.
Inasema Mathayo 17:1 inasema kwa jina la Yesu Kristo.
ndio.
Na baada ya siku 6 Yesu akawaita Petro.
Ngoja, aliwaita nani?
Petro.
Na nani mwingine?
Yakobo.
Na nani mwingine?
Yohana. Akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani.
Ni wanafunzi wa Yesu amewachukua watatu. Aya 5.
Aya 5 inasema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli.
Sawa.
Na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema.
Sauti ikatoka katika lile wingu ikasema,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Subiri, wakati ile sauti inashuka ikisema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, mwalimu wangu. Petro alikuwa amelala?
Alikuwa macho.
Si alikuwa hapo anaangalia?
Ndio.
Si alikuwa pale anasikiza kila kitu?
Anaona.
Na Petro ni mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Petro alisema kitu gani? Endelea na andiko mwalimu wangu.
Inasema mwalimu wangu. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli wakaogopa sana.
Oh, kwa hivyo walifanya nini?
Walianguka kifulifuli wakaogopa.
Walifanya nini?
Walianguka kifulifuli.
Walisikia. Hiyo point ndio nataka iingie kwa Omari.
Na wale wanafunzi waliposikia,
Wale wanafunzi Petro, Yohana, Yakobo waliposikia walianguka kifulifuli.
walianguka kifurifuri.
Kwa hivyo walisikia sauti, na ndio Petro anakuja anaripoti, anasema nini? Petro ni wa pili 1 aya ni ya 17
Petro wa pili 1:17 inasema, mwalimu wangu, inasema
inasema kwa majini mimi siingii huko, hii sio mada ya leo. Soma.
maana alipata kwa Mungu.
Unajua nimeshangaa akisema au kumbe ni wale majini wema. Kuna shetani mzuri kweli? Hata wewe jiulize.
Hamuna.
Vuta helio. Soma mwalimu wangu.
Inasema mwalimu wangu,
Ati shetani mzuri? Astaghfirullah. Soma mwalimu wangu.
inasema mwalimu wangu, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu, hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Sawa? Ndiyo. Maliza.
Inasema na sauti hiyo,
Petro anasema na sauti hiyo ndiyo sisi, maana Petro alikuwepo na wanafunzi wengine.
na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtukufu.
Ndiyo. Kwa hivyo sauti ilisikika, lakini huyu sasa akataka kuunganisha maandiko mwalimu wangu kama bogi ya SGR. Akatoka kule akakimbia 5:37 kitabu cha Yohana. Biblia tunaisoma pole pole, tutakufundisha, usikuwe na wasiwasi. 5:37 Yohana.
Inasema mwalimu wangu 5:37 Yohana inasema kwa jina la Yesu Kristo.
Omari, wakati wa kuokoka ni sasa, usisubiri miaka ijayo. Siku ya wokovu ni sasa. Soma.
Na sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia,
Sawa. Sasa Yesu anazungumza na kikundi kingine ambacho kilikuwa pale mlimani. Anawaambia Baba aliyenipeleka amefanya nini?
amenishuhudia.
Kwa hivyo Baba aliyempeleka amemshuhudia wapi? Kule mlimani. Soma.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote.
Sauti yake akiwaambia wale ambao walikuwa nao hapo, hamukuisikia. Andiko alijasema sauti ya Mungu haijawahi sikika. Kama ningesema hivyo hatungekuwa tunajadili. Lakini specific people waliokuwa pale ndio hawakusikia sauti ya Mungu. Wapi? Aya ya kwanza sasa.
Yohana 5
Hiyo Yohana 5 aya ya kwanza.
inasema mwalimu wangu, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Kwa hivyo hapo ni wapi?
Yerusalemu ndio.
Yerusalemu, sio kule mlimani. Kule mlimani sauti ya Mungu ilisikika na ikanakiliwa. Lakini Yerusalemu ndio Yesu anawaambia watu wa Yerusalemu, sauti ya Mungu hamkuisikia. Mfano mwalimu wangu, kwani tumeanza kuhubiri hapa?
Hapana.
Tumekuwa huko Ukunda juzi, watu wa soka wameisikia sauti ya Kasina?
Ndio. Hapana.
Simo, wameisikia mara ya kwanza hapa.
Yeah.
Sasa nikiwaambia sauti ya Kasina hamkuisikia wakati wowote, nitakuwa namaanisha Ukunda hawajaisikia.
Hapana.
Soma polepole Kiswahili, pole pole tu taratibu. Kwa hivyo huwezi ukapinga kwamba Yesu si mwana wa Mungu, na ukipinga kwamba Mungu hana mwana, hata utakuwa umeikosea Qur'ani heshima. Kwa nini? 33 aya yake ni ya 16.
33:16
Suratul Luqman. Mimi nakusubiri useme, oh, alikuwa ni Luqman. Yaani ukijaribu kuweka hapa shimo ninalionea hapa. Soma mwalimu wangu.
inasema mwalimu wangu 16 sema
33 aya yake ni 16. Sikiliza vile inasema, soma.
kukimbia
30 na ngapi unasoma?
inasema 33:16 inasema sema kukimbia
Ehe. Ehe. Ah, si Luqman hiyo unasoma mwalimu wangu.
Azam
30 Suratul Luqman, mwalimu wangu angalia hapo.
33
Faster faster, wewe ni mweledi wa hivi. Unajua hii aya tulisoma kitambo.
kitambo
Ndio nilikuwa nasomesha akina Omar zamani kule, sasa tume inasaulika saulika. 31:13 kama sijakosea. Suratul Luqman. Hiyo aya lazima isomwe ili ipate kueleweka.
inasoma mwalimu wangu
Ehe. Suratul Luqman.
31 31:16 inasema mwalimu, ewe mwanangu,
Ehe. Inasema aje Suratul Luqman eh? Hiyo ni Suratul Luqman. Mwenyezi Mungu anasema, ewe mwanangu.
kwa hakika jambo lolote lijapokuwa na uzito wa chembe cha haradali likawa ndani ya jabali au mbinguni au katika ardhi.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema aje? Ewe mwanangu. Nasubiri ukuje hapo upinge useme sio Mwenyezi Mungu, useme ni Luqman. Hiyo sio Luqman anazungumza, ni Mwenyezi Mungu anasema ewe mwanangu. Mwalimu wangu sisi tuko pamoja.
Tuko pamoja
Kwa hivyo ukisema kwamba si Mungu hana mwana, hata Qur'ani utakuwa umekosea heshima.
kabisa.
Huko mwalimu wangu tunamalizana nako. Sasa mada ya siku ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Ndio.
Unajua andiko nililotoa likasema ukimheshimu mwana Utamheshimu na Baba. Halikuwa la kubahatisha. Ni kwa sababu gani? Ukimheshimu Baba itabidi umheshimu na nani? Na Mwana ambaye ni Yesu Kristo.
Na mwana.
Huyo Yesu Kristo naye anasema yeye ni mwana wa nani? 10:36 kitabu cha Yohana. Huyo Yesu sasa anasema yeye ni mwana wa nani?
10:36 Yesu anasema ni mwana wa nani? Inasema. Inasema mwalimu wangu.
Naam.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru?
Ndiyo. Yeye sasa Yesu anawajibu Mayahudi, mwalimu wangu. Wale Mayahudi wazushi, Mayahudi ambao wamekataa Yesu si mwana wa Mungu. Yesu anawajibu anawaambia, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnasema nini?
Unakufuru?
Ninyi mnasema unakufuru kwa nini?
Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Alikuwa amesema wapi? 5:9, 35 hiyo kitabu cha Yohana. Alafu nikuonyeshe faida ya kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, ni jambo gani unastahili kufanya?
Inasema mwalimu wangu.
Ndiyo.
Yesu akasikia kwamba amemtoa nje. Naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Sawa.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Soma.
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia, alafu Kwa hivyo Yesu mwenyewe amekiri kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini Omari leo anakuja kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Unajua Mungu anaposhuhudia, mwalimu wangu, huwezi ukapinga maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ilishakuonya. Ukipinga maneno ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama motoni. Sasa ukitaka usiingie huko, anza kufuatana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu anapozungumza akiwa ndani ya wingu, mwalimu wangu, si kwamba alikuwa ameanzia hapo, hiyo ndio tabia yake.
Ndio hiyo.
19 Exodus 19 aya yake ni ya 9. Kutoka 19 aya yake ni ya 9 inasema namna gani?
Kutoka 19:9 inasema. Kutoka ni 19 aya yake ni ya 9 inasema mwalimu wangu.
Inasema ndiyo.
Inasema Bwana akamwambia Musa, Tazama, mimi naja kwako katika wingu zito.
Bwana akamwambia Musa nini? Tazama, Ati mimi naja kwako katika nini?
Wingu zito.
Alafu
ili watu hawa wasikie,
ili watu hawa wasikie Kwa hivyo Mungu anapokuja, mwalimu wangu, anapomwambia Musa katika Torati, anamwambia anakuja katika nini?
nitakaposema nawe. Wingu zito.
Anakuja katika nini?
Wingu zito.
17:5 mpaka kieleweke, ni Mathayo.
17:5 Mathayo inasema. Kwa jina la Yesu Kristo inasema.
Inasema.
Inasema mwalimu wangu.
Naam.
Inasema. Alipokuwa katika kusema, Tazama, wingu jeupe likawatia uvuli.
Sawa. Alafu ndio,
na tazama, sauti ikatoka katika ile wingu ikasema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, Msikieni yeye.
Ikasemaje? Maliza. Kwa hivyo ukitaka uzima wa milele, Omari, ni umsikie mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Omari, ukitaka kwenda peponi umsikize Yesu Kristo, maana ndiyo mwana wa Mungu, atakupa uzima wa milele. Nafikiri nimeenda vizuri, dakika 10 na sekunde 3. Kwa hivyo kuna mambo yako pale. Tunaingia kipindi cha maswali ambapo walioanza ni Waislamu. Kwa hivyo wanaoanza kuuliza swali ni Wakristo. Kuuliza swali, unajenga swali kwa dakika 2 kwa sababu ya muda. Kujenga swali dakika 2, alafu kujibu dakika 5 kila upande. Yaani Mkristo ukiuliza swali, mwalimu wa Kiislamu atajibu dakika 5, Mkristo tena hapana dakika 5. Kisha mwalimu wa Kiislamu aulize swali, Mkristo ajibu dakika 5, mwalimu tena wa Kiislamu aingie dakika 5. Nafikiri imeenda vizuri. Kwa hivyo mwalimu, swali, njoo uulize swali. Bwana nimeze mate kidogo. Maiki iache hapo. Ujenge swali lako kwa dakika 2, alafu litajibiwa kwa dakika 5. Unaweza msomea tu pia ukipenda.
Asante sana. Basi swali langu mimi naenda kujenga na aya mbili. Ya kwanza sura ya 6:101 Qur'an.
6:101. Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana?
Ndio.
Awe na mwana hali hana mke.
Yeye ni Mwenyezi Mungu kwa msingi wa hiyo aya. Inamkinikanaje awe na mwana ili hali hana mke? Yohana 8:46 mwalimu wangu.
Yohana 8:46. Ni nani miongoni mwenu
atakayenishuhudia kwamba Nina dhambi.
nina dhambi?
Huyu ni Yesu anazungumza hilo swali.
Naam.
Sasa endapo kuna yeyote jioni ya leo atakayeshuhudia ya kwamba hii siyo kweli, basi atakuwa amebainishia watu ya kwamba Yesu alikuwa asemi ukweli.
Sasa nataka tuangalie hili neno 3:38 Qur'ani, niulize swali.
3:38 Al-Karim inasema hivi, inaitwa Suratul Imran, yaani sura ya babu yake Yesu.
Ndio. Ndio.
38 inasema hivi, mwalimu wangu, pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema,
Twende. Pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema, Mola wangu,
Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema.
Zakaria anaomba Mwenyezi Mungu, nipe kutoka kwako mtoto aliye mwema. Swali, yamkinikanaje huyu Mwenyezi Mungu awe na mwana ili hali hana mke? Zakaria anaomba kutoka kwa Mwenyezi Mungu apewe nini? Mtoto. Swali, ni mwanamke yupi alienda akazaa ndiposa Zakaria aombe mtoto kutoka kwa Mwenyezi Mungu?
Haya. Maswali haya. Haya, dakika zako ni 5 mwalimu wangu. Jinafasi tu tuweze kuangalia. Haya, dakika 5.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mada ni Yesu. Mada ni Yesu anakimbilia kwa Zakaria. Na tumezetu katika mada tumejenga, mwenyewe mmesema tunasimamia Yesu, hatuzungumzii masuala ya Hawa, hatuzungumzii masuala ya Adam. Mada ni Yesu, hatuzungumzii masuala ya watu wengine. Ungeuliza swali ndani ya mada. Kwa hiyo ndani ya mada, kwa hiyo swali lako uliouliza liko nje ya mada. Ungeuliza swali ndani ya mada kuhusiana na Nabii Isa mwana wa Mariamu. Nipigie Luka 1:26.
Luka 1:26. Haya, Luka 1 inasema hivi.
Ehe.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu.
Ndiyo. Asante. Endelea. Asante. Kumbe Mwenyezi Mungu anatuma malaika. Tena malaika huyu amemtuma kwa bikira, bikira ambaye ni mwanamwali. Kwa maana huyu hajaingiliwa, hajapata kuingiliwa. Na hapa mkisoma maandiko ya vitabu vilivyotangulia, original text, mtaziona ziko tofauti katika maandiko haya. Katika mkipata yale maandiko yaliyo sahihi, ukipata maandiko yaliyo katika aya hii inathibitisha bado ni bikira ambaye hajaguswa. Lakini kuna bikira mwingine huwa anazungumziwa katika Isaya, pale hazungumzii bikira huyu kulingana na neno ambalo limetumika kule kwa lugha ya Kiyahudi. Anazungumziwa bikira mwingine, lakini hawa wanamnasibisha naye Yesu pia. Ndio maana alipokuja hapa akadai kuwa kuna Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, ambaye ni Mungu mwenyewe, alafu na Yesu pia anastahili kuabudiwa. Hii ni imani ameijenga pasta mchungaji, ambayo si mada ya leo, sikutarajia azungumze maneno hayo. Lakini sisi tunasimamia Yesu anabakia ni mtoto wa Mariamu, wala hawezi kuwa mtoto wa Mungu. Endelea.
Inasema jina lake Yusufu ambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Asante. Jina lake bikira huyo ni Mariamu, kwa sababu alikuwa ameposwa na Yusufu ambari ya Daudi. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema,
Akaingia nyumbani kwake, akasemaje? Salamu ewe uliyepewa neema, anampa salamu hiyo Mariamu. Endelea.
Bwana yu pamoja nawe.
Mungu yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni,
Endelea. Akawaza moyoni. Sasa hapa ndio mapungufu ya Biblia yanaingia. Akawaza moyoni. Hivi mtu anapowaza moyoni, unaweza kujua maneno anayozungumza? Mtu anapowaza ndani ya moyo wake, maneno anayozungumza mnaweza kuyajua? Haya ni mmoja katika mapungufu ya Biblia. Endelea.
Salamu hii ni ya namna gani?
Hayo ndio maneno aliyoyawaza. Salamu hii ni ya namna gani? Yaani mimi ni waza nawaza nini sasa hivi? Huwezi jua. Lakini Biblia inatuambia akawaza mioyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani? Hii inaonyesha mapungufu, mwandishi amepachika. Hivi anayewaza maneno anayoyawaza unaweza kuyatambua? Hayo maneno yamepachikwa. Endelea.
Malaika akamwambia, usiogope, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambiaje? Usiogope Mariamu, kwa maana. Asante.
Tazama, utachukua mimba
Endelea. Malaika anamwambia huu ni ujumbe unatoka kwa Mwenyezi Mungu unaenda kwa Mariamu. Sasa wewe kama unampinga malaika utatuelezea. Endelea.
na kuzaa mtoto mwanamume,
Tena malaika anamwambia Mariamu, utazaa mtoto mwanamume, utamwitaje?
na jina lake utamwita Yesu.
Na jina lake utamwitaje?
Yesu.
Basi wapi malaika ameenda akamuita Yesu mwana wa Mungu?
Mnakuja hapa mnapachika pachika viraka kwenye nguo safi. 5:82 Qur'an.
5:82.
Nafikiri nitakuacha hapo. 5:82.
Mimi ni msomaji tu.
Ndio wewe ulipiga hiyo aya ukataka kujinasibisha na Waislamu. Kwa hiyo Waislamu, Mwenyezi Mungu hazai na Mwenyezi Mungu hana mke.
Inasema
Mwenyezi Mungu anatumia tamko kama alivyotumia tamko kwa Mariamu kumwambia Mariamu zaa, na akazaa pasina kuingiliwa. Hivi ndio Mwenyezi Mungu anafanya kazi yake, anatumia tamko, anaumba kwa kutumia tamko. Twende 33:6 Zaburi, ukisoma utapata habari hizi. Twende.
hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Asante. Na kina nani? Wasiokuwa nani? Endelea.
Na utaona wale walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema
Endelea. Ni wale wanaofanyaje? Ni wale wanaofanyaje? Endelea.
sisi ni Wakristo.
Kumbe hao watu wanadai, wao wenyewe ndio wanasema sisi ni Wakristo, si Mwenyezi Mungu anasema. Wao wenyewe ndio wanasema sisi ni Wakristo. Endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Wapo miongoni mwao wanavyoni. Asante. Na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari. Kwa nini hawatakabari? Endelea.
wakiijua haki
Wakijua haki ya kuwa Mwenyezi Mungu hazai wala hana mtoto, watafanyaje?
huifuata.
Basi.
Haya, muda dakika 5 sekunde 20.
Nauliza swali langu bora rahisi.
Huyu anaingia.
Si ameuliza swali?
Si tulitangaza unajibu, aingie dakika 5, uulize swali hivyo hivyo, inakuwa hivyo. Wewe si mgeni katika nyanja hii.
Kwani si ameuliza swali na mimi nataka niulize swali, ndio sheria ilivyo.
Utakuja kuuliza swali. Usiwe na wasiwasi.
Asante sana. Basi unajua kisomi ukiuliza swali ni haki ujibu ndio au la.
Naam.
Swali langu lilikuwa dogo tu na lilijenga juu ya 601 yamkinikanaje kuwa Mwenyezi Mungu awe na mwana ilhali ana mke?
Naam.
Bimaana Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na wana maana hana nini?
Mke.
Mke. Na nikauliza swali nzuri tu kwa 3:38, Zakaria anaomba mtoto mwema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikajenga swali, na swali letu leo ni ya kwamba kwa msingi wa andiko 601 aliotoa yeye mwalimu alibainisha kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hana watoto, vyote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hata Zakaria ambaye kwamba alimzaa Yahya ni kiumbe cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Lakini Zakaria huyu tunaona baba yake anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumpa mtoto mwema kutoka kwake. Ndio swali langu likawa dogo. Ni mwanamke yupi aloenda akazaa huko ndio Zakaria aombe mtoto mwema? Lakini hamna jawabu lililotokezea isipokuwa ni lawama na malalamishi. Sasa mimi nazidi kuweka tu swali langu liendelee kuwa safi. Mwalimu, hebu nisomee kitabu cha Yohana 8:44.
Naam. Yohana 8:44.
Kwa maana ina maana ya kwamba ili Mungu awe na mwana basi lazima awe na mke, na hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. 8:44 Yohana.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu
Yatosha mwalimu. Sasa Yesu anasema ninyi, kuambia Mayahudi wale wazushi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
wazushi.
Mayahudi ambao hawakuamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ndio.
Sasa Ibilisi ni nani? Ni shetani mwalimu.
Naam.
Sasa ikiwa ili Mungu awe na mwana ni lazima awe na mke, basi hao ambao Yesu anawaita kuwa ni baba yao ni Ibilisi, mke wa Ibilisi atakuwa ni nani ili hao Mayahudi wazushi wawe baba yao ni Ibilisi?
Hapo.
Lakini kwa nini maandiko yanasema namna hii? Tupate kuielewa jinsi vile ilivyo. Kwa nini Mungu awe na wana na kwa nini Ibilisi awe na wana na wote hawana wake? Hilo ndilo swali lenye ambalo kwamba angejibu hapana, alafu aulize tuelimishane. Waraka wa kwanza Yohana 3 enda aya yake ya 9.
Waraka wa kwanza 3:9 inasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Ndio. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu, hivyo kila Mtu ambaye amezaliwa na Mungu yeye hatendi dhambi.
hatendi dhambi, Dhambi.
Ikiwa wewe hutendi dhambi, basi umezaliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa wewe unatenda dhambi, baba yako atakuwa ni nani? Endelea mwalimu.
Inasema kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Endelea. Huyo hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutoka kwa Mungu. Asiyetenda dhambi amezaliwa na Mwenyezi Mungu. Endelea mwalimu.
Inasema hivi, ngoja tusome kwanza. Unaingia hapo. Inasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri
Katika hili sasa watoto wa Mungu ni dhahiri.
na watoto wa Ibilisi nao.
Watoto wa Mungu ni dhahiri. Ikiwa wewe hutendi dhambi, umezaliwa na Mungu. Kadhalika watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri ikiwa wanatenda nini? Dhambi. Malizia mwalimu.
Mtu yeyote asiyetenda haki
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu.
hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake
Yeye asiyempenda ndugu yake hatokani na Mungu. Maandiko yamebainisha bayana. Sisi sote hapa tunapigana na kitu kinachoitwa nini? Dhambi. Na ili tuweze kupata msamaha na rehema kwa Mwenyezi Mungu ni kupitia kwa maandiko yanavyosema. Kwa maana jinsi hii 3:16 Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
wa milele
Tunapambana na dhambi. Unapoamini huyu Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, wewe unafanyika mwana wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Na utakapofanyika mwana wa Mungu, wewe hautatenda nini? Dhambi. Ikiwa wewe utakataa ya kwamba kwa Yesu si mwana wa Mungu, basi wewe baba yako ni nani? Wajijua tu mwenyewe.
Haya,
Maana Yesu amebainisha bayana. Swali langu bado la kimsingi liko pale pale.
muda umeisha.
Muda umeisha. Asante.
Nafikiri kuna kitu ambacho labda hatukuelewana. Kuna kitu ambacho hatukuelewana. Ngoja kidogo niweke sawa. Nafikiri tulitangaza pale, anayeuliza swali Mkristo ndiye aliuliza swali, Muislamu anaingia dakika 5. Akimaliza Mkristo anaingia tena dakika 5. Pia inafanyika hivyo hata kwa Waislamu. Ndio hivyo hivyo tu. Kwa hakuna swali lingine alikuwa anauliza. Kwa hivyo dakika zako dakika 2. Kujenga swali dakika 2, sio dakika 3. Kwa hivyo usije ukapitiza muda.
Ila ukisema ni rebuttal. Rebuttal kwanza naomba dakika moja. Mungesema rebuttal, mimi ningekuwa nimekuelewa kabisa kwamba anakuja kwamba hakutosheka na jibu nililolitoa. Hii ilikuwa ni rebuttal, ningekuwa nimekuelewa.
Aulize swali lako.
Swali langu rahisi mbona?
Dakika 2 ndio.
Swali langu ni rahisi kabisa. Wapi Mariamu alimuita Yesu mwana wa Mungu? Wapi Mariamu alimuita Yesu mwana wa Mungu? Swali langu rahisi tu. Lakini ndugu yetu kapachika viraka. Tena si katika nguo safi, amechukua ile shuka nyeupe alafu akaweka kiraka cheusi. Inaonekana mbali sana. Yaani namshangaa, alafu anakuja uliza eti Ibilisi mke wake nani? Kwani Ibilisi alikuwa jini? 18:50 Qur'an.
18:50.
Hawa hawana elimu hii. Hii elimu ndio inawashinda. 18:50. Swali langu mimi tayari nimeuliza.
Inasema
Google, wewe Google nimekupa ruhusa. Popote unapotaka uliza, alafu je unijibu.
na kumbukeni tulipowaambia malaika
Nakumbukeni nilipomwambia malaika, endelea.
msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Asante. Endelea. Asante. Tulia. Yeye alikuwa miongoni mwa majini. Ibilisi alikuwa ni miongoni mwa majini. Alipokuwa ni miongoni mwa majini akafanyaje? Endelea.
Inasema yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Akavunja amri ya Mola wake. Sasa alipovunja amri ya Mola wake ndio akapewa sifa. Akapewa sifa gani? Ya shetani. Shetani ni sifa, wala shetani si jina la Ibilisi. Ibilisi ni jina, lakini yeye ni jini. Majini wote wana sifa ya kuoa na kuzaa. Majini wote wana sifa ya kuoa na kuzaa, kama vile wanadamu wana sifa ya kuoa na kuzaa. Akauliza Zakaria katika 3:38, nipigie 40. Nipigie hiyo 3:40, jibu lake liko hapo. Wewe unakimbia kimbia.
Fikiri muda wako umeisha.
Umeogopa?
Asikuogopa, kuwa mwadilifu. Muda ukiisha umeisha, si kuogopa. Wewe tukuogope wewe. Inna lillahi. Haya. Dakika zako ni dakika 5 mwalimu wa Kikristo. Alafu mwalimu wa Kiislamu pia anarudi pale dakika 5. Mambo ya ribato wala nini, wewe ushaelewa, wewe si mgeni kwa mikutano. Haya. Kamera. Haya mwalimu wangu, dakika zako 5.
Asante sana. Kwa kweli kuna faida ya kujifundisha maandiko matakatifu na kuuliza maswali.
Naam.
Na unapouliza maswali ni aidha ujibu ndio au la. Mwalimu alotoka hapa ameuliza swali ya kwamba wapi andiko Mariamu anamuita Yesu mwana wa Mungu. Hiyo ukisoma hata Qur'ani yenyewe sura ya kwanza mpaka 114 hutapata ile andiko unalotaka unless tuzue. Ukisoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hutapata andiko hilo wewe unalotaka unless tuzue. Sasa basi hoja yetu na mada yetu ni rahisi. Je, Yesu mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu?
Naam.
Nafikiri yake nishajibu. Hutapata andiko ndani ya Biblia linalosema hivyo vile anavyotaka yeye, lakini la Mungu ndilo hilo hapo.
Vile anavyotaka, lakini la Mungu ndio hili hapa. Luka 2.
Twende 51.
Luka 2, sababu Luka 2:48.
Twende.
Na walipomwona
Na walipomwona walishangaa, na mama
walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
yake akamwambia Yesu, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Tazama, baba yako na mimi
Tazama baba yako na mimi
tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
tumekuwa tukitafuta kwa huzuni.
Akawaambia, kwani kunitafuta hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Akawaambia, ndio ya baba. Kwisha. Hiyo tumemaliza mwalimu.
Lakini hayo yote Mariamu aliyaweka moyoni mwake.
Ndio Mariamu hayo yote akaweka ndani ya moyo wake.
Naam, naam.
Mwalimu 18:50 alioitoa yeye Qur'an.
Anasema hiyo iko sawa. Inasema tulia, tulia, tunaenda dakika 5.
Ndio.
Usikule, msigawane muda. Inasema, nakumbukeni tulipoambia malaika,
Nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
msujudieni Adam, basi akamsujudia, isipokuwa Ibilisi. Yeye alikuwa miongoni mwa majini
Isipokuwa Ibilisi ndiye aliyokuwa miongoni mwa majini, hivyo hawakuweza kumsujudia Adamu,
na akavunja amri ya Mola wake.
na akavunja amri ya Mola wake.
Je, mnamfanya yeye
Je, mnamfanya yeye huyo Ibilisi na kizazi chake?
na kizazi chake kuwa marafiki zenu?
Swali, kizazi cha Ibilisi ili kipatikane ni sharti kuwe na mke?
Sikuelewi. Ujue. Sikuelewi. Nini na dakika 2 ulikuwa unajenga swali?
Bado niko na muda mwingi. Shekhe, wewe tulia tu usikilize maneno vile atakavyokwenda.
Yalikuwa anachukua dakika 5, wewe vipi wewe?
Sasa andiko alolitoa yeye, Ibilisi anacho kizazi. Atakapokuwa anakuja hapa atubainishie.
Naam.
Maana Ibilisi anacho kizazi.
Naam.
Je, mzazi wa kike wa kizazi cha Ibilisi nani? 9 mwalimu, twende katika maandiko vile inavyokwenda. Mada yetu ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu? Ndio hoja yetu ya leo.
Kabisa.
Nataka twende 4:136 ile Qur'ani ile.
Qur'ani 4:136.
Twende mwalimu.
Enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake
Enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake
na vitabu alivyoteremsha zamani
na vitabu vilivyoteremshwa zamani na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho,
na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotovu ulio mbali na haki.
Sasa Waislamu wanaamrishwa ya kwamba Wakaweze kusikia maneno ya mitume, manabii na vitabu vyake jinsi vinavyosema, na malaika hali kadhalika, na atakayekanusha huyo atakuwa miongoni mwa wenye hasara.
Naam.
Sasa nataka niulize swali kwa Qur'ani 19 aya yake ni 19.
Nasema malaika akamwambia, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Mtakatifu.
Malaika anabainisha ya kwamba huyu mwana mtakatifu si mwingine anayeenda kupewa Mariam isipokuwa ni Isa Masihi ama ni Yesu mwenyewe anayeenda kuzaliwa.
Naam.
Onyo likatolewa ya kwamba tusiweze kufanya nini? Kukanusha maandiko ya Mwenyezi Mungu, ya mitume, malaika na kadhalika, tusiweze kuyakanusha. Je, andiko hili mwalimu utakapokuja, nataka tu utubainishie andiko hili la kweli ama ni la uongo?
Haya.
Hiyo ni swali ya pili.
Muda wako.
Ukija utubainishie.
Haya. Mwalimu, kuna dakika 5. Haya, dakika 5 unazo.
Haya, hii inaitwa rebuttal. Yaani mchungaji kabainisha wazi, hakuna mahali Mariamu alimuita mtoto wake mtoto wa Mungu. Hakuna mahali ndani ya Biblia, na hilo kalikubali. Sasa kama hakuna mahali na kalikubali, mimi nilikuwa nasema mada imeisha. Mara ya pili nasema tena mada kwisha, sababu ashakubali. Akaenda katika andiko la mbili, Luka 2 ile alitoa mbili ngapi, atanisaidia. Akasema nyumbani mwa baba yangu, anazungumza eti nani? Anazungumza Yesu. Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1. Ala.
Ala wewe.
Mathayo 1:1 inasema hivi.
1:1 Mathayo, ama nikusomee.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo
Kumbe huyu Yesu alikuwa na ukoo, na ukoo wake ndio huo ulioko mbele za kitabu hiki cha ukoo wa Yesu Kristo.
mwana wa Daudi.
Kumbe huyu Yesu Kristo ni mwana wa Daudi. Yesu Kristo ni mwana wa Daudi. Bi maana nyumba aliyokuwa kaingia, aliyokuwa anazungumzia mchungaji, ni nyumba ya baba yake Daudi, ambaye alikuwa akamposa mama yake Mariamu, akawa anachapia chapia tu hapo. Nyumba gani ya Mungu aliyojenga ulimwengu huu? Wewe vipi? Hapo unachapia chapia kuona. 2:21 Luka.
2:21.
Huko sasa tulikujua mapema utakwenda huko.
Ito Maria.
2:21 Luka.
2:21. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Za kufanyaje? Kumbe zilipotimia siku 8 za kumtahiri ilikuwaje?
aliitwa jina lake Yesu,
Aliitwa jina lake Yesu.
kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Kwa hiyo kabla hajachukuliwa mimba, wapi malaika anamuita Yesu mtoto wa Mungu? Ili maswali yangu rahisi, mepesi mepesi tu. 51 Isaya. 51 Isaya.
51 Isaya.
51 Isaya, unapoteza muda.
51 Isaya inasema hivi, mambo ya 9 inasema, Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka
Bwana asema hivi. Iko wapi haki ya talaka?
ya mama yenu ambayo kwa hiyo mnaliachana naye?
Endelea. Ambayo kwa hiyo iko wapi haki ya talaka mama yenu, ambayo kwa hiyo talaka, kwa hiyo haki Mwenyezi Mungu aliachana mama yenu. Ili hiyo talaka ipatikane ndio wewe kwa Mungu tutakuwa tunamjua. Hapa hamkuja kutudhihirishia. Lakini Waislamu wanabakia na imani 400 171 kitabu cha Qur'an.
4:171.
Narudi pale pale.
Suratul Nisa inasema 171.
Sura An-Nisa 171.
Mimi si hafidh, watu hafidh.
Haraka haraka basi ndio ushafika.
Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, kama haya wanajinasibisha na kitabu, endelea.
msipindukie mipaka katika dini yenu,
Msipindukie mipaka katika dini yenu, endelea.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Wala msizungumze lolote juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yaliyo kweli.
ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam
Huyu Yesu ambaye Itikadi yenu nyinyi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni nani?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Qur'ani inatuthibitisha kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
ni na kiumbe aliyeumbwa Kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. Hii ndio imani ya Waislamu. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Asanteni sana. Nipigie haraka haraka. Amekuja na mada akauliza majini wake zake nani? Nipigie 17:7 mambo ya Walawi. Wenda wapi huko?
17:7.
Hao majini walikuwa na matamanio. Majini walikuwa na matamanio kama wanadamu ya kufanya uzinzi. Kama walikuwa na tabia ya kufanya uzinzi, bi maana walikuwa na wake zao, wanakimbia wake zao na wafuata wanadamu. Twende hapo.
Hapo mada ikuje kesho. Inasema
Hiyo wewe ndio unasema.
17:7.
17:7.
Wala wala hawatatoa tena sadaka zao
wala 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 hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini wafanyeje?
kwa wale majini ambao huwafuata ili Wafanye uasherati nao.
Ili wafanye uasherati nao. Uasherati wa kuzungumzwa hapa ni zina, wanafanya matendo ya kimwili. Ni maana wanaume katika binadamu na majini wa kike au majini wa kike na majini na wanadamu. Hii inamaanisha majini wameumbwa pande mbili kama wanadamu, majini wa kike na majini wa kiume. Bi maana kama wako majini wa kike na majini wa kiume, hawa majini wa kike watakuwa vile vile wanaolewa na majini wa kiume, hapo wakapata watoto. Hiyo imekauka. Imekauka vizuri. Nipigie 18:4-5 kitabu cha Qur'an. 18 4-5.
18:4 Inasema, Suratul Kahf.
inasemaje? Hiyo Na kiwaonye Wale wanaosemaje?
na kiwaonye. wale wanaosema. Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume Muhammad katika Qur'ani, kitabu hiki cha Qur'ani, kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme hivi? Mwenyezi Mungu anasema hivi kwa sababu katika Hadithul Qudsi Mwenyezi Mungu anasema, na nukuu maneno mawili tu katika Hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema fa amma shatmuhu iyaya, na ama kwa kule kulitukana kwao, fa kauluhu, ni kule kusema kwao, ittakhadha Allahu walada, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.